Gachagua.
Thank you. Thank you. Reverend Father Emmanuel na kanisa, viongozi wenzangu, washirika wote, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mulembe. Mimi Reverend Father nimeshukuru sana kutupatia nafasi kuja kushiriki na washirika, na hasa mimi ninajua ni mtu napenda familia. Strong families form strong nations. Kwa hivyo mambo ya familia nimetilia maanani sana. Kwa hivyo nikiungana hapa na my cousins nafurahi sana. Hi cousins. Hi kuzo. Cousins hi. Makuzo wapendane wasipendane? Makuzo washiriki pamoja, washiriki pamoja. Asante sana. Sisi tumefika hapa juzi tukija kutembelea makuzo wetu, kujuliana hali na kupangana vile tutatembea pamoja kama familia, kwa sababu shida zikiwa mingi, familia inarudi na keti, inapangana kifamilia. Kwa hivyo tunashukuru sana, pia tumepata nafasi kushiriki pamoja na Reverend Father. Umetuhubiria mzuri mambo ya uongozi bora ya kuunganisha watu na kutoa mwelekeo sawa sawa. Na mimi nikiwa hapa kanisani nina huzuni sana ya kwamba tulipotafuta serikali na William Ruto, nilikuwa naibu wake, tulisaidiwa sana na kanisa la Kristo na tulienda makanisa kila pahali. And for the first time the Church of Christ believed that they had a candidate. Tangu tuachane na huyu William Ruto, sijui nini ilishika yeye, amegeuka kanisa la Kristo na kanisa imeangaishwa. I can't believe it. Mimi nauliza William Ruto, tangu tuachane, what happened to you? Why have you turned against the Church of Christ? Ile tumeona jana ni aibu kubwa. Goons wamepangwa na Kipchumba Murkomen na John Mbadi kwenda kuvamia na kuangaisha wale walikuwa pale All Saints Cathedral wakifanya post budget analysis, ya kwamba goons sponsored by government, escorted by police, wamefika pale, wamevamia kanisa la Kristo. Hata wakati wa Moi ambaye alikuwa dikteta mbaya, Moi hakuvamia kanisa ndani. Hata Timothy Njoya walimpiga nje ya kanisa, hawakuingia ndani ya kanisa. Tunashindwa, iko shida gani William Ruto? Wewe ulikuwa unatembea na Biblia kila pahali na kusema umeokoka na kuimba nyimbo za Kristo. Imekuwaje serikali unaongoza wewe umepatia Murkomen nafasi, blank check, to have goons finance them to cause terror against the people of Kenya? Unakumbuka tulivamiwa pale kanisa Witima ACK Church by 12 police officers armed with grenades, bombs, tear gas, wakatuvamia kanisani, na walikuwa wamepangwa na Murkomen na William Ruto ameidhinisha. Na tangu wakati huo uchunguzi ulifanywa na ukakamilika, na hao maafisa wote wakajulikana, na faili ikakuwa tayari wapelekwe kotini washtakiwe. Kipchumba Murkomen akasema wasishtakiwe. Uzuri officers ya polisi wale wamekasirika sana, kwa sababu polisi wanasema hapana kazi yao kuumiza wananchi, kazi ya polisi ni kulinda wananchi.
Na wanalalamika sana, wanaambiwa kusindikisha goons kuvamia kanisa.